Njozi bana, mtazamaji wa Maisha Safari Channel, kwanza mcheki huyo jamaa hapo. Jamaa kalala, kalala tena kalala usiku wa manane. Tunamwona anafanya kitu gani? Anajigeuza, anajigeuza, tunamwona anatoa mikono juu, ehe, anakusanya, anakusanya nini? Anakusanya, lakini pembeni pale kuna picha ya pesa, yani inaashiria mtu kama anaota. Tunaona wakati upande huku kuna pesa na upande huu pia kuna pesa. Tunamwona mikono yake sasa hivi anahesabu, anahesabu pesa, anahesabu, maanake anaota mtu ambaye anahesabu vibunda vya pesa. Anaweka pembeni, anahesabu cha kwanza, anaenda cha pili, anahesabu, anaweka pembeni tena, maanake anahesabu dola. Yaani inaashiria mtu ambaye anaota kuhusiana na pesa nyingi, pengine ubilionea, anamiliki pesa nyingi, anaota. Hebu ashumu kama wewe ndio mtazamaji unaota hivyo, au wangapi leo hii wameota hivyo eh? Anaamka, umeona ameamka, anashangaa, kama niko na pesa mahenge, yani wengi limemshika. Baadaye kuangalia vizuri hana hata shilingi 10, yani amechukia sana, tena amesikitika. Ah, hiyo njozi imetufundisha nini? Hebu tufuatilie mtazamaji wa Maisha Safari, imetufunza nini?